Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba ze kiram na Waislamu wote watawajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ilahi, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea katika kitabu chetu Al-Usulu Athalatha, na kama mnavyokumbuka tulifikia ile sehemu i'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima taallumu thalath hadhihi almasail wal amalu bihinna, kujifunza masala matatu na kuyaweka katika matendo. La kwanza, anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilaina rasula faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala annar. Hilo tulilimaliza, si ndio jamani? Leo tunaanza masala ya pili, athania, anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Wadalilu qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ndio darasa letu la leo. Masala ya pili, anna Allaha, ya kwamba Allah tabaraka wa taala haridhii katu kushirikishwa na yeyote yule katika ibada zake. Haridhiki Allah kushirikishwa na yeyote yule katika ibada zake. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akatoa mfano katika mfano mzito, la malaku muqarrab, usimshirikishe Allah japo na wale malaika wa karibu yake zaidi. Malaika wa karibu zaidi wanapenda kuwazungumza wanachuoni ni wale hamalatul arsh, wale malaika wanane wenye kubeba arshi ya nani? Ya Allah. Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Hao malaika wanane wenye wanabeba arshi ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwa wana daraja ya hali ya juu, au malaika Jibril ambaye yeye kabisa anapokea maneno kutoka kwa Allah analeta kwa mitume wake, au malaika yeyote yule, usimshirikishi Allah pamoja na hao malaika. Sasa jamani, ikiwa tumekatazwa sisi kumshirikisha Allah na malaika, nani mwingine ambaye atapewa nafasi? Akatoa mfano mwingine Sheikh akasema, wala nabiyun mursal, wala nabii aliyetumwa. Unaona manaswara gisi wamegeuza, wamemgeuza Mtume Isa ndiye Mungu wao mpaka wakamsahau. Wanadanganyaga roho zao eti kuna Mungu Baba, lakini Mungu Baba washaka msahau. Huyo Mungu wao anamuita Mungu Baba, washaka msahau. Juu akikuwa Mkristo anamuita nani? Yesu. Kila kitu Yesu. Yaani Yesu kwao washaka mpiga kudeta Mungu, huyo Mungu wao Baba. Kwa hivyo sisi tumekatazwa hata nabii, na ndio maana ule mfumo wetu wa zamani, mtu ukishtuka mtume, kuna watu bado angalike. Kuna majuzi, kuna mtu tukutana naye tuko tunapishana akashtuka hivyo hivyo. Sasa kwa watu wengi nikashindwa hata namna kumkabili. Mtume kamtizama, Ungaliki mwa hivyo mwa dunia ya leo, watu tushapita maskini. Ndo wale Waislamu wanaojiita eti ni wazawa na vyote wanavijua, wataki hata kusoma. Dini yetu bila kusoma, wewe utakuwa ni mjinga mjinga kabisa, utakuwa ni mjinga kabisa. Kwa hivyo kuna ulazima wa sisi kusoma. Wala nabii mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, katumwa na Allah. Lakini kuna watu leo katika maombi yao wanamwomba mtume, ndio unasikia hiyo wasila. Kuna maneno ambayo mtu anamuomba Allah kwa daraja na cheo cha mtume. Acha vitu vya hivyo bana, muombe Allah kwa majina yake, muombe Allah kwa sifa zake, zinatosha. Sheikh akatoa ushahidi wa dalilu kauli yake ya Allah, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Naam, mimma yajibu alaina ilmuhu, katika mambo ambayo ni lazima kwetu kuyajua, anna Allah ta'ala la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadatihi ahad. Lazima Muislamu ufahamu ya kwamba Allah haridhii sisi kumshirikisha na yeyote au chochote kile katika ibada zake. Allah haridhii hicho kitu. Bal huwa wahdahu, yeye peke yake anayestahili kuabudiwa, almustahaqa lilibada, mwenye kustahili kuabudiwa bila kushirikishwa na kitu kingine. Fanaha Allahu ta'ala an yad'uwa al-insanu ma'a Allahi ahada, akawa Allah ametukataza ndani ya aya hii kumwomba, kumwabudu huku ukimshirikisha na chochote kile. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni nyumba zake nani? Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, wakati wa kuomba msimuombi Allah pamoja na mwingine. Jamani, ni wangapi leo katika Uislamu bado wanavaa herizi? Sisemi mweye, msisirike, nasema wenye wamebakia manyumbani huko. Hebu fikiria, Muislamu bado anavaa herizi. Ni wangapi leo kata kina mama bado wanavalisha watoto zao ule unani hapa kakamba keusi na kamti mti hivi? Amyaonaje hayo? Leo wanapiga chenga, mtu anakuambia ashe nakaweka aka ni tuseme kama mtoto amenenepa au amekonda. Ni ushirikina. Ni wangapi kata kina mama akitoka usiku amebeba mtoto kumgongo anaweka mkaa? Ni mapi haya? Yapo hayapo? Yapo. Etule mkaa utamkinga na ndege mbaya. Ndege mbaya ni ndege gani? Ndege mbaya ndege gani huyo? Haya ni matatizo. Ni wangapi bado angaliki wanaishi na mazindiko? Nyumba inazindikwa bana. Kaita mwalimu akaja akazindika vitu mbele ya mlango, bishagaoza huko bijuu, bishagaoza ule umiti umiti, ngozi ya kiburuburu, manyoya ya kimende, makucha ya kijorowe, bishagaoza. Amka Muislamu, tuna ngao, tuna kinga, si hatuna mwingine ukimbilia isipokuwa nani? Allah. Kwani Allah hatoshi mpaka uhangaike?
Allah amekataza kumuomba, kumwabudu ukamchanganya na vitu vingine. Ni wangapi katika mbele ya mlango pale wamebandika surati Yasini mbele ya mlango, halafu ndio ifanyaje? Surati Yasini ndio ifanyaje? Hadithi zote zinazungumzia ubora wa surati Yasini, zote ni dhaifu. Ukisoma Yasini utapata hivi upati hata kimoja, zote dhaifu, zote dhaifu. Allah amekataza shirki. Wallahu la yanha an shay'in illa wa huwa la yardahu subhanahu wa ta'ala, na Allah hakatazi kitu isipokuwa hakiridhii hicho kitu, hakiridhii kwa kweli. Akasema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Zumara aya ya 7, Suratu Zumara aya ya 7, Allah anasemaje? In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. Allahu akbar! Ikiwa mtamkufuru Allah, mkakimbilia kwenye majini, mkakimbilia sijui nini, mkakimbilia vyovyote vile ambavyo mtakimbilia, mkamkufuru Allah, fa inna Allaha ghaniyun ankum, eleweni kwamba Allah hakuna anachohitaji kwenu, amejitosheleza. Hivi mnawaza tukifanya maandamano eti tunagumuka, tunafanya maandamano, haturudia tena kusali, tutampunguzia nini Allah? Mwe mkiacha kusali, ndege nazo zinamwabudu nani? Sisimizi, hata jamadati, vitu ambavyo havina uhai vinamsabihi Allah, vinamjua Allah. Wewe ukiacha kuna nini? Umepoteza, wewe ndio unaingia katika hasara. Ndiye Allah anasema ikiwa mtamkufuru yeye amejitosheleza, wala yarda liibadihi lkufr, lakini pamoja na hivyo hamridhii mja wake kuingia ndani ya ukafiri, haridhii Allah. Wa in tashkuru yardahu lakum, na ikiwa mtamshukuru Allah, na hasa shukurani kubwa kwa kuyafanya yale anayoyataka Allah atakuridhieni. Kwa hivyo aya hii inaonyesha kwamba Allah anaichukia shirki, na anapochukia kitu hakiridhii. Waqala taala, katika aya nyingine Allah anasema fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda, ikiwa mtawaridhia hao watu waovu katika maovu yao, basi jueni kwamba Allah yeye hawaridhii. Kwa hivyo innama arsala ar-rusula wa anzala al-kutuba limuharabati al-kufri washirki walqadai alayhima. Sikiliza maneno mazito haya. Na kama Allah aliwatuma mitume akateremsha vitabu, ni kwa ajili ya kupiga vita ukafiri na ushirikina. Pametajwa maneno mangapi? La kwanza, la pili, naam, ni maneno mawili yanaachana kabisa, maneno mawili yanaachana, maneno mawili yanaachana. Yaani kuna mtu anaweza akamkufuru Allah tabaraka wa taala, sio kwamba amemshirikisha katika ibada zake, lakini amemkufuru. Kwa mfano, mtu akamtukana Allah, hajafanya shirki, lakini amefanya nini? Kufuru. Na hapo tayari makundi yote hayo mawili ni ndani ya moto wa jahannama, khalidina fiha abadan. Allah tunamwomba atukinge. Naam. Kwa hivyo Allah kama amewatuma mitume, sababu kubwa ni kuja kupiga vita ukafiri na kupiga vita ushirikina na kutokomeza vyote viwili, kuviangamiza kabisa, visibaki athari yake isionekane duniani. Kwa kuwa kama duniani pana matatizo leo, hivi vitu viwili, ukafiri na ushirikina. Allah anasemaje? Waqatiluhum, wapigeni vita hao makafiri na washirikina, hata la takuna fitnatun, mpaka pasibaki fitna yoyote duniani. Wayakuna dinu kulluhu lillah, ibaki ni dini ya Allah ndio inatawala kabisa. Wa idha kana Allahu la yarda bil kufri, na ilivyokuwa Allah haridhii ukafiri wa shirk na haridhii ushirikina, fa inna alwajiba ala almu'min, ni lazima kwa mwaminifu an la yarda bihima, na yasibifurahii. Utashangaa eti unamuona Muislamu wako wanacheza mizuka anaenda kucheza. Lakini jamani, Muislamu wa ibodeli gani huyu? Wale watu wamo katika laana, matendo ya kumkufuru Allah tena wanayafanya kadamnasi hadharani, na wewe kwanza unasimama pale unatizama, na wenyewe ni wajanja pale, wanatafutiaga wateja pale pale, wanakuvumizia wako mashaitani kama ni visaba vinakubana pale pale, umejikokotea mwenyewe. Maadama ni vitu vyenye Allah haviridhii, Muislamu na wewe usiridhii hata kuvitizama. Na hapa sasa wenye kutazama sinema za vizombi watakwepea wapi shirki? Watakwepea wapi ukafiri? Na masinema mengi sana ni ya ushirikina, yanafundisha watu ushirikina basi na ufidhuli tu. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu aepukane navyo. Lianna almu'mina, kwa kuwa mwaminifu, ridahu, ridha yake, wa ghadabuhu, na asira yake, tabi'u rida Allahi wa ghadabihi, huwa inakwenda sambamba na ridha ya Allah na asira ya Allah. Chenye kinamfurahisha Allah na wewe mwaminifu kitafanyaje? Kitakufurahisha. Na chenye kumchukiza Allah na wewe mwaminifu kitakuchukiza. Kabla sijaendelea, haya maneno mawili mmeyasikia? Hamkuyasikia? Au mmeyasikia mkuyaelewa? Kinachomfurahisha Allah kama na wewe ni mwaminifu kinafanyaje? Na kinachomchukiza Allah kama na wewe ni mwaminifu kitakuchukiza. Ndo maisha yetu hapa, uhalisia wa mambo. Ni kweli tunaishi sisi kwa kufurahia anayofurahia Allah na kuchukizwa anayoichukia Allah, bali utakuta vingi tunavyovipenda ni vyenye Allah hapendi na vyenye tumechukia ni vyenye Allah anapenda. Natoa mfano wa karibu, unakwenda sambamba na kina mama. Umepishana na ndugu yako Muislamu, mlikwaruzana kimaneno tu, hata salamu haumpi, na ukimwona sura unaigeuza limawe kabisa, unakunja na sura, na wengine na msonyo anaweka eko kabisa, anasonya. Wengine kina mama waliopitiliza anatema na nini na mate. Wakongomani anambeula, anamtizama kwa nani tu. Lakini huyo huyo wakati amemfanyia yoyote Muislamu, anakutana na Marie Goretti, Maria Makurata, sura inakunjuka, tabasamu, na anaanza kusalimiana. Na mbona mnaona maisha yetu kwaje? Hawa wawili wapi na wapi? Na wakumbusheni ulizo kishaga lisema hapa nalirudia Mtu mmoja aliuliza ulizo akasema hivi, shekhe, nimeona journaliste wa Saudia mwanamke yuko kichwa wazi, Lakini nikaona journalist, mwanahabari, nikaona mwanahabari wa Irani anavaa jilbab. Haoni kwamba huyu wa Irani ni bora kuliko ule wa Saudia? Mwe mnasemaje? Huyu wa Saudia kwa kichwa wazi, mwanamke mbele za wanaume, na huyu wa Irani amefanya nini? Amejifunika, amejistiri na nikabu kaweka kabisa. Bora nani? Umeshasikia eh? Mmetofautiana eh? Bora wa Saudia, wengine bora wa Irani. Hao wenye wanasema Saudia hawana hoja na wenye kusema Irani hawana hoja. Mnajisemea tu kwa kusema tu sasa amevaa. Na hakuna bora kati yao. Niachie mimi. Tumeshajibu eh? Haya, niachie saa mimi. Mnajua dada zangu, Mkristo mwenye anasengaga kila siku haleluya nyingi, anajenga makanisa, anasaidia mayatima, wamama wajane anawasaidia, hawezi kumfikiria Muislamu mzinifu mlevi, hawezi, hawezi. Mnajua anashindana kwa nini? Kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Tizameni hicho kitu. Sisi leo sasa tunachukulia vitu juu. Huyu mama wa Saudia ni kweli kafanya makosa, amekaa kichwa wazi, lakini moyoni mwake ana akida sahihi ya kumkubali Allah mmoja na Muhammad ni mtume wake na kuamini maswahaba wa mtume kwamba ni waadilifu. Huyu ambaye amevaa nikabu, akida yake imepinda, iko kinyume. Hata avae nikabu, avae na ajifunike na nani na brangeti zero. Ni kweli huyu dada yetu amekosea, ongo kweli, lakini ukiweka kwenye mzani hawezi kuwa sawasawa na mtu mwenye akida mbovu. Kwa hivyo kila siku, ndio maana tumeangalia hichi kisomo kila siku, al-aqidatu awwala, kwanza ni akida yako, imani yako ikiwa sahihi, mengine Allah anarahisisha. Na wallahi, narudi hemo, mtu anaweza akaingia peponi kwa imani bila matendo, lakini hawezi akaingia peponi kwa matendo mengi bila imani. Mustahil. Imani, akida muhimu muhimu kabisa. Naam. Kwa hivyo Allah jalla jalalu ameikataza shirki. Allah ameikataza shirki. Tujitahidi, pigana na nafsi. Hatujafika kwenye kisomo cha shirki kuisoma sawa sawa, bado hapa tungali agusa juu, tunaenda polepole na uoga. Mimi jamani, nisije kubakia peke yangu. Hichi kisomo nakijua. Kuna mtu anaweza kuwa hapa ameshasirika, ule shehe wenu nafika leo leo anaweza kusema wewe dada yangu ni kisomo. Mtu anaweza kama amekuja hapa na kairizi kake, ana dawa yake ya mvuto, au sio jamani? Dawa za mvuto hizo. Unataka kuwavuta watu eh? Astaghfirullah. Achana na hayo. Sisi tunatakiwa tuvutike, twende kwa nani? Kwa Allah. Vilivyosalia vyote vitajivuta vikufati. Wavutika kwa Allah kwanza, na vingine vitavutika vikufuate. Lakini ukijitoa kwa Allah, na dunia nzima inakukataa. Na usishangai Mbona tunaona yule mama anafanyaga shirki, mimi navijua, anaenda Tanzania mwafumu na, lakini mambo yake yanaenda vizuri. Ukimwona mtu, sikiliza hili neno, ukimwona mtu Allah tabaraka wa taala amemfungulia katika mambo ya kidunia na yeye yuko katika maasi, faalam, fahamu annahu istidraj, kwamba hiyo ni kamba ndefu Allah anampa, ni tale kundu linawaka juu yake. Kama hatutanabahi, kama sio leo, kesho anaripuka, anaripuka. Kupewa vitu ili dunia, usisumbuliwe na hivyo. Mtazame nani? Allah. Usimkosi huyo moyoni mwako, usimkosi. Na katika vitu vinamfukuza Allah shirki. Mke mwenzako ndo anapendwa, panakuja wakina shangazi kaja. Weye, acha maneno ya yale mashehe. Kuna mtaalamu ametoka Ufipa, njoo akushughulikie. Hizo ni timu mbovu hizo, achana nazo. Ng'ang'ania kwa Allah. Mme akuhebe, asikupi rasio, akutukane, akunyime na masiku, akusahau, baki na nani? Na Allah. Kwani jamani hatoshi? Hata kuhangaika dada yangu, bakia wewe kwenye msala, majibu hayako mbali, kama sio leo kesho. Na jibu la Allah likija linasambua, haliachi kitu. Pambana tu wewe, usiingii kwenye uwanja wa ushirikina. Allah amekataza shirki, ametukataza hicho kitendo kibovu cha ushirikina. Na nasema bado shirki hatujazungumzia, bado shirki na aina zake bado hatujaingia. Kuna shirki inaitwa shirkul mahabba, shirki katika mapenzi. Hiyo yani wewe siku utanitizamaga unionee huruma, kama utakuwa na roho ngumu, tukianza kuingia sawa sawa, utasimama taratibu, unachukua viatu vyako unaondoka. Jikaze. Pepo dada zangu sio lele mama. Hatuji hapa eti darasa za kuchekeshana, hakuna hicho kitu. Unatoka hapo unafika nyumbani unamwelezea mwenzako leo darasani kulikuwa nini? Tumecheka. Mimi nakupa dawa no mubirizi. Unatafuna, unakaza meno, lakini fanyaje? Meza. Matokeo yake ni mazuri. Allah akikuchagua ukawa mwana tauhidi wa ukweli, utaiona dunia raha mustarehe. Leo natoa dondoo, nakumbusha huko. Nikitoka hapa na muhadhara wa pili unaningoja Charama. Tunazungumzia thamaratul al-imani bil qadari, matunda na faida za imani ya kuamini makadara. Tunaona ukiingia katika huyo mlango wa kuamini makadara, Allah akakuchagua, hautasumbuka kama hii dunia, utaishi na raha kushinda wafalme, utanenepa na we hauli vizuri. Kuna watu wananitizama hawanielewi hapa maskini. Allah tufahamishe dada zangu, tujikaze eti, si ndio jamani? Naam. Allah amekataza ushirikina. Na Allah amekataza, Allah jamani, amekataza ushirikina, kwa kuwa shirki ni balaa. Sio tu kwamba inabatilisha matendo, na Uislamu wako inafanya nini? Inaufutilia mbali.
Allah anakuingiza katika orodha ya maadui zake duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Hautaongea. Kuna watu watatoka kaburini transit ndani ya moto wa Jahannam, hakuna hesabu, hakuna kupoteza muda, wanatupwa tu tena ndani ya moto. Mtu akifanya dhambi ya shirki, kama mkosi ungekuwaga, tungesema washirikina wana nini, lakini mkosi hauwagi. Mkosi hauwagi, machensi hayawagi, ni makadara kila kitu. Akiingia mtu ndani ya moto wa Jahannama kwa dhambi ya shirki ni khalidina fiha abadan, hakuna kutoka, milele na milele. Yaani Wakristo watakushangaa ndani ya moto, wakuone wewe ulikuwa unavaa jilbabi, ulikuwa unasali, ulikuwa unafunga, kisha uingie motoni milele na milele kama wao. Wanakushangaa nini? Ulivunja imani yako. Allah amekataza ushirikina. Kwa hivyo ndugu zangu, maadama Allah ametukataza, ametulazimisha tuepukane na ushirikina, pigana na nafsi, pigana na nafsi. Kuna watu wengi wanatuma nyumba uwani, indaro yo guterekera, tunasema katika lugha yetu tamu ya Kirundi, watu wanatambikia. Halafu leo pamekuja watu, ukiumwa nakwambia wewe unaumwa vya kwenu, vilitoka kwenu. Kwenu wapi? Vya asili, lugha za kishirikina. Kwani kuna shetani mbembe huko? Naambieni shetani, mshahara shetani mbembe, shetani mshinwa, shetani ni huyu anajigeuza tu kutokana na hali zenu. Wewe ukijifanya dini dini, na anakuta kidini tu. Wakaleta mizuka ya kiungwana, ni mashetani lakini ya kiungwana, wanavaa manguo meupe na wanaimba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni sheitani ule ule. Tuamke jamani, tuamke. Allah haridhii ushirikina, ndiye maana akaukataza. Kwa hivyo mwaminifu, kinachomfurahisha Allah lazima nawe kikufurahishe, na kinachomchukiza Allah lazima nawe kifanyeje? Kikuchukize. Maisha yako, chukua hiyo kanuni, ujitizame. Leo vyenyewe vimefanya uchukiane na watu ni venye vinamchukiza Allah, mpaka utoleani salamu na mwenzako ni nini? Alisema kwamba mimi ni malaya, ndio nakataa kumpa salamu ndugu yako Muislamu. Achana na hivyo vitu, achana na hivyo vitu. Allah tabaraka wa taala ametoa tangazo ya kwamba wapigeni vita washirikina mpaka duniani pasibaki fitna. Fitna imekusudiwa katika hiyo aya ni kaulia, imekusudiwa katika hiyo aya ni shirki. Allah akaita kwamba shirki ni nini? Fitna. Na wallahi fasi kwenye pako washirikina hawaelewanaji, mtasikia tu wanakurupuka tu, amemroga mama fulani ni mrozi. Wewe ulijuaje kama ni mrozi? Kwa kujua mtu kama ni mrozi, na vitu kwanza wewe mrozi ili mjuane kwamba wewe ni mrozi. Sisi mnatoka mnakutaniaga wakati mnawanga usiku, wanarukaga wale watu hawana hata haya. Wakose maskini wangetutengenezea avyo tuwe tunaenda Maka bila pasipoti.
Wanasema wanarukaga. Wangefanya hiyo ufundi wakautoa mushirikina, wakaweka teknolojia za Kiafrika, wanatuwekea tu huu Maka, labbaik Allahumma labbaik, tukimaliza tu huru Burundi. Hatungekuwa pasipoti ya wazungu, tunatembea tu, lakini mashoti, roho mbaya ni kuuana tu na kuwafanya watu wakose usalama. Watu wamejilalia zao usiku huko juu ya nyumba, nyau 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 nyau. Ndiye maana Uislamu ukaweka hukumu, tukimkamata tunachinja, tunachinja. Watu wabaya sana, watu wabaya sana. Wapigeni vita ili duniani pasibaki fitna yoyote. Wakadhalika idha kana Allahu la yarda alkufra wala shirka fa innahu la yaliqu bimuminin an yarda bihima, kama Allah haridhii, hafurahii ushirikina, hafurahii ukafiri, aje wewe Muislamu utakimbia nyuma ya vitu kama vile hivi, mara uko mwafumu, mara uko mwa hivi, mara uko mwa hivi, haiwezekani. Washirku amruhu khatirun. Al-Alama Ibn Uthaymeen anasema na shirki hatari yake ni kubwa sana kupita kiasi. Shirki hatari yake ni kubwa. Sikiliza kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hatomsamehe yule mtu ambaye amekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah, hatomsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hiyo ni Suratu Nisa aya 48, aya muhimu sana katika maisha kwa Muislamu. Suratu Nisai aya ya 48, hakika Allah hatomsamehe yule atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha. Wallahi, ukimwona mtu amefia mshiriki, hiyo ndo hasara. Kwa maana ya nini? Ya hasara. Na leo sheitani akishamuingiza mtu mshiriki, anampa ibada. Unakutana mwanamama alikuwa na mizuka, mcheza mizuka, anafungaga swaumu za be ayyamul baida, anafunga Alhamisi na nane, anafunga sadaka za misikitini, yeye ndo wa mwanzo. Yaani sheitani anampa tamaa kwamba hivi anavyofanya ndio vitamnusuru, hamna chochote. Akifa mtu na dhambi ya shirki hatopata msamaha mbele ya nani? Mbele ya Allah, anaingia motoni milele na milele. Allah tunamwomba tukinge na shirki na washirikina. Naam, aya nyingine Allah anasema innahu, Suratul Maida hiyo aya 72, andika hiyo muhimu sana. Suratul Maida aya 72, innahu man yushrik billah, mambo ni kwamba atakayemshirikisha Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameifanya pepo kwake kuwa ni haramu. Sio kwamba hatoingia pepo, na pepo kwake ni haramun. Wa ma'wahu nar, na mafikio yake ni ndani ya moto wa Jahannam. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim hawatokuwa na kuwanusuru. Kwa nini Allah anapozungumzia shirki anasema neno dhulma? Kwa kuwa washirikina wote ni wadhulumati, na dhulma kuna aina tatu. Kuna dhulma rajulun yadhlimu nafsahu, kuna dhulma mtu anaidhulumu nafsi yake. Dhulma mtu anadhulumu nafsi yake ni wakati gani? Wakati unafanya dhambi. Wakati wowote ule unapofanya dhambi unaidhulumu nafsi yako. Allah tunamwomba tusamehe, na sote ni watenda madhambi. Allah tuhurumie ya arhamar rahimin. Kwa hivyo ukifanya dhambi unaidhulumu, maana utaipeleka pabaya, hautaishi vizuri duniani, hautaishi vizuri kaburini, Hautaishi vizuri siku ya Kiyama. Hiyo ni dhulma namba moja. Dhulma namba mbili, rajulun yadhlimu akhahu, ni mtu kumdhulumu mwenzake, kumdhulumu binadamu. Kuna watu wana roho ngumu, unamwekesha hela, ukirudi anakwambia hakuniwekesha mimi. Hey, ona huyu mama huyu, hey, rofa wewe unawekesha hela, leta mwandiko, leta, anajikausha mpaka unashangaa. Unamkopesha harudishi, anakwambia kashtaki. Dhulma wazi wazi kabisa. Hiyo ni namba ngapi? Na dhulma ya tatu, rajulun yadhlimu rabbahu, dhulma ya mja anamdhulumu mola wake. La haula wala quwwata illa billah. Binadamu tumepitiliza, yani dhulma mpaka unamdhulumu na Allah. Allah unamdhulumu kweli. Vipi? Ukifanya shirki, yani umeingia katika khususiyati llah, mambo ambayo yanamhusu nani? Allah. Wewe unayapeleka kwa mwanadamu. Riski siku hizi haiendi vizuri, unaenda mbele ya mfumo kupiga magoti. Mzee, siku hizi naona mambo hayako vizuri, nilikuwa nataka unisemee nani mwamezuia riski? Njoo kwangu mimi nitakwambia, usihangaike. Abjabari, nani amezuia riski? Naambia Allah, kashtaki na wewe sasa utafanya. Ndugu zangu, tuamke, tuamke. Dhulma ambayo mtu anamdhulumu Mola wake. Nataka nijue nani ameniuia mtoto wangu. Wewe ulikuwa unajua kama Allah ndio muhyil mumit, mwenye kutoa uhai na mwenye kufisha, ulikuwa hujui. Ndio maana mwisho wa hii aya Allah akasema wama lidhalimina min ansar, na madhalim wa washirikina hapa hawatokuwa na mnusura, hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru. Hiyo ni hatari ya shirki. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man laqiya Allah, sikiliza maneno ya Rabbi, atakayekutana na Allah la yushriku bihi shay'a, hali ya kuwa hakumshirikisha Allah kwa chochote, dakhala aljanna, huyo ataingia ndani ya pepo. Maadama haukumshirikisha Allah, hata ikifikia kwa dhambi zingine uliingizwa ndani ya moto, hautaishi motoni milele. Aba, uko na shahada, itafika siku Allah anatuma malaika, anaambia mja wangu mle, nendeni mumtoe ndani ya moto, kwa kuwa ulikufa au kufanya dhambi ya nini? Shirki. Dada zangu, shirki, shirki. Kubali ionekane eti umedhalilika, kubali. Mme amekutupililia juu ya mke mwenzako, hata amefanya shirki mpaka mme amegeuka. Na kuna wakati mme anageuka kweli, ghafla tu anakuwa akikuona juu kawaida, kama imetumika shirki, akikuona tu hivi anaona mapua yako yanafika, macho yako ni macho malienge, masikio kama popo, mpaka mwenye akikaa ndani anakuwa na uoga. Ah, huyu mwanamke iliyowaga nilitizamaga aje? Ndo namuona ni siku yako. Mwanaume anatoka kama anaenda chooni, harudi. Usitetereki, huyu ni kiumbe ndo ameenda, umebaki na muumba nani? Allah. Usitetereki tena, lenye mwanzo lina mwisho, baki na Allah atajibu. Iko siku, iko siku tu, mpaka imefikia hata kukulipia nyumba halipi, wanachukua vitu wanatupa nje, watu wote, ule mama wa kweli ameaibika. Garde le sang-froid, chunga, tulia, usitetereki, kusanya vyombo vyako, weka kichwani, rudi nyumbani. Kiama akijasimama, ni vyombo ndio vimetupwa nje na ni mme ndo amekukimbia, lakini Allah bado.
Hiyo imani ukiwa nayo utakuwa utasumbuka. Lakini ili uifikie hilo, ndio ile darasa la leo, ni mpaka uwe umeamini makadara ya Allah. Ukiamini makadara, halinipati lolote ila ni mipango ya nani? Unaishi vizuri. Ndio kisomo chetu cha leo. Kwa hivyo dada zangu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, waman laqiyahu, fata vizuri hadithi, na atakayekutana na Allah yushriku bihi, hali ya kuwa amemshirikisha, huyo dakhala nar, hakuna cha gauche droite, hakuna mjadala, huyo anaingia ndani ya nini? Ndani ya moto. Nenda dada yangu, ile dawa yako ya mapenzi kaitupe. Kama unaoga te, ukiitupa itakuzuru. Leta mimi niitupe, niletee mimi niitupe. Na usiwe na uoga, soma surati al-Fatiha, soma kulu wallahu, soma Nasi, soma Falak, sisi tunajua si yote. Somea ndani ya maji, magia pale, tukua kabitupe, baki na Allah. Mwenye kumiliki roho za viumbe ni nani? Mtume anasema roho za viumbe ziko baina ya vidole vya Allah. Allah ana nini? Tunaona msemi. Fateni kisomo cha Babara 13 msikitini. Muhimu sana dada zangu. Muhimu sana dada zangu. Kila siku, kila Jumatano tuko msikitini 13 Buyenzi pale. Kisomo na nitakuwa na kitupa ndani ya nini ya grupe letu la wanabushra. Muhimu sana jamani. Muhimu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih, nafsi za viumbe wote ziko baina ya vidole vya Allah, anazigeuza atakavyo, jalla jalaluhu. Sasa wewe usichanganye ukaanza kusema na vidole vyako au na vidole ni kama hivi. Ana vidole vinayokubaliana na cheo chake na daraja yake na heshima yake, yeye ndo anajua gisi vilivyo. Basi usijichanganye wewe, usijichanganye. Kwa hivyo mtu akikutana na Allah hali ya kuwa amemshirikisha, huyo moja kwa moja anakwenda ndani ya moto wa Jahannam. Tumemaliza masala ya pili. Wiki kesho tutaendelea na masala ya tatu insha Allahu taala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.